Katika video ya siku ya leo tuko katika utengenezaji wa sabuni za miche pamoja na sabuni za vipande. Karibu sana, hii hapa ni Almasi TV, lakini pia tumeweza kukuandalia kitabu cha kwako wewe kama mjasiriamali ambaye unapenda kufika hatua fulani, kinaitwa Ujasiriamali ni Ajira. Ni kitabu ambacho ndani yake nimekuandikia mafunzo mbalimbali ya kutengeneza sabuni za vipande, sabuni za miche, sabuni za magadi, sabuni tiba aina nyingi, lakini pia na bidhaa nyingi za kijasiriamali. Karibu sana. Ukihitaji mafunzo, ukihitaji kitabu cha Ujasiriamali ni Ajira, unaweza ukanitext kupitia WhatsApp namba 0675 0803 97. Ikiwa naamini chaneli hii ni ya muhimu sana kwako, unaweza ukasubscribe kwa ajili ya masomo mengine mazuri kama haya. Hatua ya kwanza katika utengenezaji wa sabuni ya vipande au ya miche, ni muhimu sana kutumia mafuta ya mise. Japo kuna wengine wanatumia mafuta ya mawese, lakini jambo zuri ni kutumia mafuta ya mise kwa ajili ya kupata matokeo mazuri zaidi ikiwa utatengeneza kwa kutumia mfumo baridi, yani cold process. Tumia mafuta ya mise. Baada ya kumimina mafuta ya mise, hatua nyingine ambayo itafuata, tunamimina perfume. Zingatia sana msikilizaji vipimo katika bidhaa zako zote za ujasiriamali. Ukitaka kupata matokeo mazuri, zingatia sana vipimo kwa chochote kile ambacho nakiweka, kwa chochote kile ambacho ni kiambata katika mkorogo, lazima kizingatie vipimo. Na vipimo nimeweza kukuandalia kwenye hicho kitabu, nimekuandikia kila kipimo: glycerin, perfume, mafuta, caustic soda kuwa caustic solution, caustic solution namna ya kuiadi katika mafuta ya mise ambayo yamekwisha kuyeyuka, namna ya kupima caustic solution ambayo inafaa katika kutengeneza, nimekuandikia hayo yote. Kwa hiyo kuna option mbili katika huduma zetu. Option ya kwanza ni kupata mafunzo online, na option ya pili ni kupata nakala ya kitabu cha Ujasiriamali ni Ajira. Kwa utakachokifanya, utatutext WhatsApp then tunakupatia utaratibu. Baada ya kuandaa mafuta, tumeweka perfume. Hatua nyingine tunapima caustic solution kwenye kipimo husika ambacho tunataka tukitumie siku ya leo. Kwa tunaipima vizuri pale. Hii hapa ni caustic solution tumeiandaa. Utavaa vifaa kinga kama inavyoonekana. Baada ya kuiandaa, na leo tutakoroga kutumia mashine kama inavyoonekana, hand mixer inatumia umeme mdogo tu, na kwa wale ambao wanapenda kuitumia basi tutawasiliana na tutaona njia gani rahisi ya kuweza kuwafikishia mashine kama hii hapa kwa ajili ya kurahisisha. Lakini mwanzo unaweza kuanza kwa kukoroga kutumia mti kwa ajili kwamba hapa kama nikitumia mashine basi zile propeller zinakuwa zina kasi sana, kwa hiyo itakuwa inapiga mkorogo unaruka. Kwa hiyo nasubiri mkorogo uwe mwingi hapo, ukipanda mpaka juu basi nitatumia mashine. Kwa hiyo ninaendelea kuadi caustic solution vizuri kabisa. Yes, naendelea kuadi caustic solution, na unapochanganya caustic solution pamoja na mafuta yako ya mise, hapo ndipo sabuni yako huanza kupatikana. Na kitaalamu badiliko hili linaitwa saponification. Kwa hiyo saponification ni muunganiko wa mafuta pamoja na caustic solution. Baada ya hapo tunakuja kuchukua sodium carbonate kwa ajili ya kuongeza ratio na povu. Ya sabuni unaweza kuona kwamba haina faida, lakini kuna wakati lazima uadi sodium carbonate kwa ajili ya kupata ule wingi wa sabuni. Mtu mwingine akwambia, mwalimu, sabuni yangu hailipi ya mche kabisa. Ni kweli inaweza ikawa hailipi. Kwa hiyo kuna maarifa mengi ambayo unapaswa kujifunza. Kwa hiyo tuna adi hapa hiyo sodium carbonate. Tunaanza kumimina sodium. Yes. Hii hapa ni rangi. Kwa mfano unataka sabuni yako isiwe na ile rangi ya cream ya kawaida, unaweza ukaadi rangi yoyote ile ambayo sasa unatamani sabuni yako itokee. Unaweza ukatumia pink, unaweza ukatumia nyeupe, unaweza ukatumia pia njano, unaweza ukatumia maruni, unaweza ukatumia blue. Rangi ziko nyingi sana. Sasa siku ya leo sabuni yetu tunaweka rangi ya pink. Kwa hiyo zingatia sana unapokoroga rangi, korogea pembeni, usikoroge direct kwenye ule mkorogo mkubwa, kwa sababu ukikoroga kwenye mkorogo mkubwa, zile particles za rangi itashindwa kuyeyuka na kukupa wewe matokeo mazuri zaidi. Kwa hiyo koroga rangi pembeni. Alafu baada ya kukoroga rangi pembeni, iadi kwenye mkorogo ukiwa tayari umekwisha kuikoroga kama inavyoonekana. Na hapa tunaanza kuadi sodium carbonate kwa ajili ya kupata ongezeko la miche, ongezeko la vipande, ongezeko la ratio au ile volume inakuwa kubwa zaidi.
Kwa hiyo hapa tunapata ongezeko, lakini pia tunapata mapovu zaidi. Sabuni yako ukitengeneza katika mfumo huu inaweza ikakupa matokeo makubwa zaidi ya mapovu, tofauti na sabuni nyingine ambayo utakuwa hujaadi sodium carbonate. Kwa hiyo tunaendelea kuadi namna hiyo. Ukihitaji mafunzo yetu tuko online muda wote 0675 08 03 97. Ukihitaji nakala ya kitabu chako cha ujasiriamali ni ajira, unaadi. Na hapa tunachoadi hapa, tuendelee. Hizi ni reject msikilizaji. Unapokuwa umebakiza vipande vya sabuni usivitupe vile vipande, vina kazi kubwa sana tu. Tumevikatakata, tumeviadi kwenye mkorogo, na kwenye mkorogo huu tumeviweka. Ukiwa unavimwaga vile vipande, kumbuka ile ni sabuni na ni mafuta na ni caustic, utaingia hasara. Kwa hiyo nitakupa formula mbalimbali za kuweza kuviadi tena upya na kutoka kama sabuni kwa wakati mwingine. Sasa baada ya hapo msikilizaji, tunaenda kutumia mashine kwa ajili ya kutusaidia kuponda ponda na kuchanganya vizuri mkorogo wetu. Yes, kama inavyoonekana. Tunaanza ukorogaji kwa kutumia mashine. Hii mixer inakusaidia zaidi wewe kuweza kufanya ile kazi ambayo usingeweza kuifanya kama ungetumia mti. Kwa hiyo tunakoroga kwa kutumia mashine kwa muda usiopungua dakika 5. Na mashine inakuwa na uwezo mkubwa zaidi. Kwa hiyo unaweza ukaanza kwa spidi ndogo, baadaye unaendelea kuongeza spidi, endelea kuongeza spidi, unakoroga, unakoroga. Sabuni ya vipande pamoja na sabuni ya miche inatumia viambata vikuu vitatu. Viambata vikubwa kabisa ni vitatu. Cha kwanza, mafuta, yanabeba zaidi ya asilimia 75. Cha pili ni caustic solution. Hii inahusika zaidi katika sabuni za miche, vipande, magadi, sabuni yoyote ya mche. Lakini kiambata kingine lazima utumie perfume ikiwa unataka sabuni yako pia iwe na marashi. Lakini kuna vingine ambavyo ni vya ziada na lazima tuviadi, kama vile sodium silicate, kama vile glycerin ikiwa tutatumia mafuta ya mawese. Lakini rangi pia sio lazima, lakini kwa ajili ya kupendezesha muonekano. Kwa mpaka hapo msikilizaji, tutakoroga vizuri kabisa na kuona kwamba mkorogo wetu ukishikamana katika kile kiwango ambacho tunakihitaji. Hatua ambayo itafuata, tutachukua mkorogo wetu tunaenda kuutia kwenye moldi au boksi. Kumbuka kwamba lazima tuwe na boksi husika ambalo linatusaidia kuweka mkorogo wetu. Kwa hiyo na boksi lenyewe liko hivi. Yes, ndani yake tumetandika nailoni na unaweza ukalifunga ili kwamba kwa ajili ya usalama zaidi wa sabuni yako isije ikamwagika. Kwa tunafunga boksi letu vizuri pande zote, ndani tumetandika nailoni. Yes, inakuwa hivi. Kabla hatujalifunga box letu linakuwa liko wazi, na box letu ni la kufunga. Kwa hiyo zingatia sana msikilizaji, ikiwa unatengeneza box la kutengenezea sabuni, zingatia box ambalo linafunguka, lakini ndani yake pia uwe na uwezo wa kutandika nailoni. Kwa hiyo tunaliweka hapa box letu na tunaenda kuchukua mkorogo wetu ambao uko tayari. Tunaliweka sehemu nzuri ambayo haiwezi kaganda upande sabuni yetu. Unaweza ukatumia pima maji au kama level ya sakafu yako iko vizuri, basi unalitenga pale, unamimina ule mkorogo wako. Na huu mkorogo hapa utauacha angalau masaa 12 mpaka masaa 24, ndipo utautoa na utaendelea na hatua zingine za ukataji. Kwa kwenye video ambayo inafuata nitakutengenezea video ambayo inaonyesha ukataji wa sabuni hii kuanzia kuitoa kwenye moldi, ukataji, upigaji muhuri, ukataji kwa njia ya mashine, kwa njia ya mkono ya vibao, vyote nitaelekeza. Kwa hiyo ikiwa unahitaji huduma yoyote kupitia chaneli hii, basi unaweza ukanitext kupitia WhatsApp 0675 08 03 97.